Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa na sisi. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa na leo nakuja na story ya kipekee pia ya kitofauti kunako ligi kuu ya kandanda ya NBC. Hii ni safari ya moja kwa moja mpaka ndani ya kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Mashujaa kutoka Kigoma. Na story kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho unakiona kwenye page za mitandao ya kijamii za Mashujaa kuanzia Facebook, Instagram, Twitter na kwingineko huko. Wamekuwa na upekee wao wa kumtumia Sokwe katika kufikisha habari kwa mashabiki wake. Sasa ile style imewavutia watu wengi sana, na leo nimempata moja kwa moja yule ambaye anaifanya hiyo shughuli pia ya kutengeneza content kupitia mnyama Sokwe ambaye yeye anaonekana pia kwenye logo ya kikosi cha Mashujaa. Ukitazama ile logo vizuri utamwona mnyama Sokwe. Tuko naye hapa, tutazungumza naye. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Yeye atajitambulisha anaitwa nani, afu tutapiga naye story mbili tatu. Ndugu yangu, habari ya kwako?
Shukrani sana kaka, niko fresh, Mungu mwema.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Simon Rugegera. Yes.
Ilichukua muda sana watu kukufahamu wewe. Sokwe alifahamika sana kabla ya wewe. Si ndivyo eh? Ulikuwa kimya, yani ulikuwa huonekani mpaka ikawalazimisha mashabiki kutaka wewe ujitokeze wakujue ni nani.
Yes.
Ulianza kuzipokea pongezi watu wakiwa hawajui ni nani. Idea ya wewe kumtumia Sokwe kwenye kutengeneza stori zako kupitia klabu ya Mashujaa, ulitoa wapi hii idea?
Kabla ya kujiunga na Mashujaa nilikuwa na ndoto pia ya kufanya kazi kwenye taasisi kama hizi za mpira kwenye timu, na nilikuwa na ndoto zangu pia zingine, lakini niliwishi kama nikipata nafasi iwe kwenye timu au kwenye media nifanye kitu cha tofauti ambacho kitawavutia watu wengi. Mungu mwema, nikapata nafasi Mashujaa. Kwa hiyo nikazistudy timu zingine zinafanya nini kwenye kuendesha peji zao na content zao. Nikagundua kuwa watu wengi wanafanya kitu ambacho kinafanana ukiangalia kwenye content za next match, match day na vitu vingine. Kwa hiyo nikaona nifanyeje ili nije ni penetrate hapa katikati, kwa sababu Mashujaa ilikuwa bado ni chapa ndogo sana ambayo inahitaji nguvu kubwa sana ili kuuzika sokoni. Kwa hiyo nikakaa chini nikafikiria, nikagundua kwenye logo yetu kuna mnyama sokwe. Pia ukizingatia timu inakotokea Kigoma kuna mbuga mbili za wanyama ambazo ni Gombe na Mahale, na kwenye mbuga hizo kuna mnyama mkubwa ambaye ni sokwe. Nikaona yes, hiki ni kitu ambacho naweza kupita nacho. Pia nikajaribu na nilivyojaribu nikaona impact ikawa kubwa sana. Nikaona hiki kimefaa, lakini inabidi niende extra zaidi. Nikafanya nini? Nikafikiria kwenye posta zangu mara nyingi nizingatie utalii wa kila sehemu ambayo tunaenda. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi vitu vinaenda na vinapendwa.
Sawa. Sasa hivi watu wanaiga. Watu wanaiga kile ambacho unakifanya. Wewe ni mzaliwa wa Kigoma?
Ya, mimi mzaliwa wa Kigoma.
Pale ni nyumbani kabisa.
Kigoma nyumbani.
Posti yako ya kwanza unaikumbuka ambayo ulianza kumtumia huyu mnyama Sokwe? Posti ya kwanza kabisa ikapanda kwenye mitandao ya kijamii. Unaikumbuka ilikuwa ikoje ile posti?
Yes, posti ya kwanza ilikuwa ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania, tumecheza Shinyanga. Ni baada ya JKT Tanzania kuandika barua ya kutuandikia sisi kwamba wataenda kutupigia kichapo cha kizalendo. Kwa hiyo yes, kwa hiyo baada ya kuiona vile nitajibu vipi, ndivyo ilivyokuja wazo sasa la kwanza kumtumia Sokwe.
Kupitia kwa Masao Bwire.
Nikamweka Sokwe kama kanyosha kidole, anamwambia usiku wa deni au kawii kucha. Kwa hiyo baada ya pale ikaenda, baada ya ile posti nikafuata mechi ya Coast na mechi zingine zinazofuata.
Ile mechi, ile posti ya kwanza kabisa, mwitikio ulikuwa mkubwa sana.
Yes, mwitikio ulikuwa mkubwa kwa sababu kwenye peji nyingi za Tanzania ukimuondoa Simba, Yanga na Azam, mara nyingi ni ngumu sana kwenye timu za kawaida kupata comment kuanzia 50 na kuendelea mpaka kuwe kuna kitu special sana. Lakini kwenye posti ile ya kwanza nakumbuka comment zilifika mia, mia, mia na kidogo. Kwa hiyo ilikuwa kubwa sana kwangu na niliona imesogea.
Ilikuwa ni kinyume na matarajio. Wakati unaipost ulikuwa unategemea ni posti ya kawaida, lakini imekuja na matarajio tofauti.
Yes. Yes, yeah. Iko hivyo, niliposti nikiamini ni kitu cha kawaida lakini kikaenda. Kwa upande kilinifungua akili nikaona kumbe kinachokifanya watu wanapenda. Kwa hiyo niongeze ubunifu kidogo ili niweze kuondoka nacho.
Unajisikiaje sasa hivi kuona vilabu vingine vinaiga kile ambacho unakifanya? Wewe unajisikia vipi?
Najisikia furaha sana na faraja ya kuona kwamba kile nilichokiintroduce watu wengi kimewagusa na wanapenda kupita na upepo huo. Sidhani kama wanaiga, nahisi wanajifunza mazuri ambayo tumeanzisha sisi afu wanaondoka nayo wao. Yeah.
Umefanya kazi nzuri sana na pongezi, umekuwa ukipokea pongezi nyingi sana. Pongezi ya aina gani utaisahau? Yaani nani ambaye ashawahi kuvutiwa na kazi yako akafanya kitu ambacho hutokisahau?
Oh, mi nafikiri sina ile komenti moja au mbili ya kusema kwamba hii nilipenda zaidi, lakini ni watu wengi sana kuanzia kwenye taasisi za soka ambao TFF, bodi ya ligi na timu zingine, watu wengine ama content creator wanapenda kile ninachokifanya. Mimi nafikiri niseme ni wakati wangu, kwa sababu kila siku lazima nipokee pongezi kutoka kwa watu tofauti tofauti, kutoka taasisi tofauti tofauti serikalini na kwenye mazingira ya kawaida. Kwa hiyo siseme hii ni kubwa au ni ndogo, pongezi ni pongezi tu. Yeah.
Renant Lusajo ana ndoto anatamani acheze Ulaya, acheze klabu nyingine kubwa pia kutoka pale Mashujaa alipo. Bila shaka nawe una ndoto. Ulishawahi kushawishiwa na vilabu vingine hasa vikubwa vya ligi kuu, Simba, Yanga, Azam, vikikuhitaji kwenye maeneo yao ya idara za habari?
Maisha ni popote, naamini hivyo. Kikubwa tunapigania mkono kwenda kinywani. Mwanzo sikuwepo Mashujaa, ina maana pia kesho au kesho kutwa naweza nisiwepo Mashujaa, inategemeana tumezungumza vipi. Mimi na ndoto zangu pia, na nafikiri Mungu akijalia, akipenda, chochote kinaweza kutokea, ila kwa sasa mimi ni shujaa na shujaa saiti chama. Yes.
Shujaa ni shujaa.
Shujaa ni shujaa, shujaa saiti chama.
Kabisa, umetengeneza posta nyingi sana.
Yeah.
Ipi ni posta yako bora? Yaani unasema hii unaipenda. Mfano mimi nafuatilia posta zako. Posta yako bora ambayo niliipenda ilikuwa ni posta ya Valentine.
Okay.
Sokwe, kipindi kile cha Valentine ukatengeneza posta nzuri. Posta yako nzuri unasema hii kwanza niliumiza kichwa, alafu naona kama ni posta yangu bora kuifikiria kupitia huyu mnyama sokwe, ni ipi?
Unavyokuwa unatengeneza kitu kizuri, nafikiri deni kubwa ni kesho utatengeneza kitu gani ambacho ni kizuri zaidi. Posta zangu zote ambazo nimeziona ni bora sana, lakini posta ambazo waga zinaniumiza kichwa ni zile ambazo naona kabisa mchezo unaendelea afu tunaenda kupoteza. Kwa hiyo zile ndio kidogo waga zinaniumiza kichwa, lakini posta ambayo kwangu mimi ni bora zaidi kwangu mimi ni posta ya siku ya wanawake duniani. Kwa nini? Kwa sababu wanawake unajua ndio wazazi wetu na ndio kama Mungu wa pili kwa hapa duniani. Kwa hiyo ile kwangu mimi ni nzuri kwa sababu nimewakilisha kina mama wote duniani.
Yeah, sure.
Yes.
Bana, wakati unaandaa hizi posta, mechi inakuwa inaendelea.
Yes. No, kuna wakati naandaa kabla na kuna wakati naandaa mechi ikiwa inaendelea. Mfano mchezo wa juzi na Azam nimeandaa zikiwa zimebakia dakika 5 mchezo kumalizika. Lakini yes, ndio nikatoa kile.
Ndio ukatoa kile kitu kile.
Lakini wakati mwingine huwaga naandaa kabla, kwa sababu kabla ya kufanya kitu huwaga na usoma kwanza mchezo husika. Tunaenda kukutana na timu gani, ina michezo yake, takwimu zake zipoje, na sisi tutaenda kukutana na kitu gani. Kwa hiyo nakuwa nishajua hapa itabidi niende na kitu gani. Lakini pia ninavyoandaa kitu inategemeana na posta ya next match nilifanya nini, kwa sababu mi posta zangu ni series. Kama nilitangaza kitu fulani kwenye next match, ina maana kwenye matokeo inabidi kifanane na kile. Kwa hiyo kupitia hiyo mara nyingi huwaga naandaa kabla au naandaa wakati mchezo unaendelea wenyewe, lakini nyingi sana nimeandaa kabla.
Unaandaa posta tatu, kwa maana kwamba mechi inachezwa, wewe unaandaa kabla.
Yes. Yeah,
Unaandaa posta ya if mkipata sare, mkifungwa na kushinda.
no. Yes. Lakini kuna michezo mingine waga naandaa moja kwa kujiamini. Yaani kuna mingine unaona kabisa hii hapa siumizi kichwa sana.
Ile mechi ya Simba ya FA uliandaa posta gani?
Ile niliandaa moja. Niliandaa moja kwa sababu kwa morali ambayo tulikuwa nayo baada ya kupoteza michezo miwili, niliamini wachezaji wana deni kubwa la kwenda kuwapa furaha Watanganyika. Kwa hiyo akili yangu yote niliamini tutashinda kwa namna yoyote ile, na niliriski kuandaa posta moja peke yake.
Bwana, sisi tunamalizana na wewe. Nini watu watarajie kutoka kwako, kutoka kwenye idara ya habari ya Shujaa, Mashujaa FC?
As long as akili yangu bado inafanya kazi, nilichokifanya nafikiri sijafika nusu ya kile ambacho natarajia kukifanya. Kwa hiyo waendelee kuwa karibu na peji za Mashujaa, wataona vitu vikubwa sana na vitu bora kuliko ya vile ambavyo waliviona before. Yes.
La mwisho kabisa nataka nikugombanishe hapa. Kuna ofa zote ni nono. Wako Yanga na Simba.
Kulingana na zile logo zao na vile walivyo, ipi unaweza ukaenda ukafanya vizuri zaidi?
Mimi nafikiri nitachagua kubaki Mashujaa.
Kuliko kwenda Simba na Yanga?
Nitachagua kubaki Mashujaa.
Bwana mtazamaji wa VOT Media, huyu ni mmoja kati ya wakali kweli kweli wa zile graphics ambazo zinamtumia mnyama sokwe kwenye klabu ya Mashujaa. Tupata nafasi ya kupiga naye story hapa, amezungumza mengi sana. Ikija ofa ya Simba na Yanga atachagua kubaki Mashujaa, sio kwenda Simba na Yanga. Ikija Azam,
Shujaa saliti chama.
Asante sana, mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Vitu vyote vizuri vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, vitu vya chumbani na sebleni, pale ni maduvet, mashuka, mazulia na vitu vingine kama hivyo. Asante.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.